Unakuta yupo serious kabisa. Mambo ya 2019, 18, 17 unakuja kuniambia nayo leo. Jamani, watu tunabadilika, watu tunabadilika. Sio yule wa 2017, wa 2020 ndo wa leo. Tunabadilika kila sana dakika, tunabadilika. Unaweza ukaenda kwa kitu fulani ukaona ni sawa kwako, lakini ukipata madhara utaona Mungu wangu, kwa sababu haujui, kwa sababu always kitu kibaya baadaye, kitu ambacho kitakuja kugeuka kinakuwa kibaya baadaye, kinajiletea kwa njia nzuri, kinajiletea kwa njia nzuri ile ambayo unapenda wewe, but later kinakuja kugeuka kinakuwa kitu kibaya sana. Unasema Mungu wangu, mimi ndio hivi kweli? Ni kwa sababu ulimtrust too much. Kumtrust mwanadamu ni vibaya, ni sawa na kumuumiza mwenzako unapomtrust mwenzako. Ndio maana yote hayo hutokea, kwa sababu umheshimia mwanadamu hariziki. Mwanadamu unaweza ukamheshimia lakini hatorizika. Mwanadamu unaweza ukamfanyia mazuri ya aina yoyote ile lakini hatorizika. Utanunulia hadi nyumba, hatorizika. Utahubiri, hatorizika. Kwa nini? Kwa sababu hatuko same. Hatuko same. Kila ambacho nitafanya mimi lazima kitamkasirisha kila mtu, kwa sababu ni mimi, sio wewe. So kinanifurahisha mimi peke yangu tu, dunia nzima hakimfurahishi mtu hata mmoja, kinanifurahisha tu mimi. So ambacho unatakiwa kufanya ni kunirespect me. I can't make you happy. Siwezi nikakufurahisha. Ni unaniheshimia. Uniheshimie kwa sababu mimi siwezi nikakufurahisha. So kuniheshimia ndio inakuwa furaha yako yote. Hata unitukane, no problem, lakini mimi kuacha mambo never. Yeah. And kitu kingine ni kwamba duniani hakuna shukrani. Duniani hakuna shukrani. Unaweza ukamsaidia mtu lakini usimpi furaha. Furaha ni kila kitu. Furaha. Unaweza ukamsaidia mtu lakini usimpi furaha. Unaweza ukamjengea manyumba, unaona hajaridhika, hajashukuru. Ukamfanyia kila kitu lakini bado hajashukuru. Bado anakudharau, anakuonea wivu, anakukatisha tamaa, unachofanya hafurahii. Ni kwa sababu unafanya wema lakini haumpi furaha. Mwanadamu always anahitaji kujisikia vizuri, furaha, kutolewa hofu. Yaani hiyo inamaanisha kwamba ni mambo ya nani, ya rohoni. Sawa, furaha. Kitu kama hicho. I think wengi wamenielewa. Yule ambaye ukimpa mwenzako, lazima unaambiwa kwanza mtu akibarikiwa huwa anapata wageni, anapata na vitu mbalimbali kwa sababu umebarikiwa. Unakuta kwa sababu umebarikiwa watu wanafuata mashauri yako kwa sababu umebarikiwa. Sawa. And pale unapompa mtu kitu, amekutaniwa anabarikiwa, ana furaha moyoni. Sawa. Anakuwa hahitaji hata msaada wako, furaha iliyopo mwake imemtosha. Hilo ndio watu waelewe. Unakuja na mzigo wako, haja kuomba, sawa? Unakuja tu na kumpa. So kwa hiyo hivyo unakuwa kama vile umechange, kama vile umeinua furaha, sawa? Unampa ile, unafurahi wewe, yeye anabaki na kile kitu. Kwa sababu hata Bible inasema yule ambaye anatoa ndo ambaye ana furaha zaidi kuliko yule asiyetoa. Wewe uwe wa kupewa everyday, hauwezi kuwa na furaha. Na ndio maana wengi hawashukuru, hawana shukrani, kwa sababu mna change. Unapokea furaha na mwingine naye anapokea kitu, kwa sababu mtu anapompa mwanadamu mwenzake huwa anafurahi sana, na kwa hivyo mtu hawezi kuwa na shukrani. Mmenielewa? So na kingine ni kwamba tunaona hata kama vile Mfalme Zumaridi walivyomfanyia sio sawa.
Mfalme Zumaridi walimfanyia vibaya sana, hadi hivi yuko jela. Unajua kwa nini? Eske angejiita Mungu na hana ule mjengo na hafanyi miujiza, wasingemfunga. Ingekuwa hana ule mjengo, anaishi kama binadamu wa kawaida wa mule, anaishi kama mule Tanzania gisi watu wanaishi, lakini anajiita Mungu na hafanyi miujiza, wasingemfunga. Lakini waliona ana uwezo and kitu ikawauma watu. Maisha yako mazuri always yanakera watu, yanakera watu, wanakuwa wanakasirika bila sababu nini na nini, inakuwa hivyo. So itabidi kuvumilia. Mtu ukiwa na maisha, mimi I don't know, mimi Mungu aliniumbaje? Mimi mtu hata awe na maisha mazuri siwezi kujali kabisa, siwezi kujali kabisa. Sijui kama Mungu aliniumba na roho gani. Hata uwe na maisha mazuri, hakuna kinachoniuma. Ndio maana unakuta mtu ana maisha mazuri anakuja kuniuzi mimi ambaye na maisha mabaya, anakuja kuniuzi mimi, mtu ambaye oh, I don't know, wengi wanasema eti sina akili. Sawa, mimi mtu ambaye sina akili, kwa nini unanifatafata like unanifatafata why? Sometimes watu wengine kama hawaonei wivu ni sawa na kuwapa hasira. Siku hizi kama haumuonei mtu wivu, mtu anajisikia hasira hasira. Ha? Afu watu wanakushauri eti acha wivu. Yaani kuna ndoa zingine kama hauzionei wivu wataachana. Na kile kama unaonea wivu hivi hawataachana, wataendelea tu kupendana. Lakini kama hawaonei wivu wanaachana. Seriously, I'm serious. That's what I see. Na kama hakumwonea wivu hivi ye na mke wake, atakuja sasa kufuata wewe. Just like dream. What? I'm feeling good, bro. Go to your wife. I'm happy. Go to your wife. Huh? Yaani kuna wanaume wengine kama hawaoni wivu na wake zao watakuja sasa kufuata wewe. Na hiyo inakera sana. Sana. Eske ni lazima tuone wivu wanandoa? Huh? Bad. Bad. Really bad. Acha tu tuyavumilie, tuyavumilie tu hivyo vya dunia. That's it. Tupambane nayo, tuyaweze basi. Tu tunaangalia njia ambayo ni rahisi kupita. Yeah, ndo tunapita njia ambayo ni rahisi, njia ambayo ni nzuri ndo tunapita. Yeah, kwa sababu nishaona yani duniani humu bana we. Sio mahali salama pa kuishi kabisa. Sio. Sio kabisa. No. Watu tunafundishana vibaya. Yaani unakuta mtu anakuletea habari za zamani. Tumebadilika. Mimi sio kama wa 2017, 18, 19, 20, 21, 22. Mimi ni wa leo. Hata tabia ya juzi sio kama hii ya leo. Sawa? Okay. Kama nilikuwa na tabia mbaya zamani, kuna watu wengine kwa kweli huwa hawabadiliki hata tabia, lakini sisi tunaona tunabadilika kila siku tabia. Lakini kuna watu ambao uliishi nao zamani wanajua historia yako yote, wanajaribu kurudisha nyuma. Hao watu hao ndio wajifunze kwamba sio eti jana na leo inalingana. Watu tabia zinabadilika every day. Na hakuna hata anaweza kuja kunifundisha mimi ambao nilifanyaga, yani ambao nilifanyaga 2017. Hakuna. Tumeshajifunza sisi wenyewe. Hatutaki mashauri tena. Okay? Of course, we don't need it. Yeah. Bye. See you next time.